Ya, kwa jina naitwa Mr. Jabir M. Jabir. Tunaendelea katika somo letu la pili katika kuhusu utengenezaji wa web design. Creating a basic web page. Kipengele hiki cha pili tutakuja tutaangalia HTML elements. Tutakuwa pamoja nami Mr. Jabir M. Jabir, lakini pia najulikana kama Jabirinho. Katika hii web page leo tutakwenda kuangalia HTML elements. Tuweze kufahamu HTML elements ni kitu gani na nahusika na nini au tunatumiaje hizi HTML element. Tukianza na HTML document zenyewe huwa zinatengenezwa kwa kutumia hizi HTML elements. Kwa hiyo ile document yote inatengenezwa na hizi HTML elements, kama vile tunavyozungumzia au tunavyosema kwamba hizi HTML elements ndizo sentence ambazo zinatumika katika kutengeneza hiyo document ya HTML. Kwa hiyo zile sentensi zinakuwa zina mpangilio maalum na mara nyingi au mara zote kwamba zinakuwa zina maeneo matatu. Hii sentence yenyewe huwa inaanza na start tag, pia inaanza na start tag and then inakuja na end tag, lakini katikati yake kunakuwa kuna kitu ambacho tunaita content. Kwa hiyo inatengenezwa na vitu, tunaanza na start tag, katikati tunakuja tunakutana na content, alafu mwisho wa siku tunakutana na end tag. Kwa mfano kama hapa inapokuja kuonyesha kwamba hii ni start tag, hii ni content, alafu mwisho wa siku tunakuja tunakutana na tag name. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenye hii tag name mpaka tunapokuja kuifunga tena tag name, hiyo ndio tunasema ni an element au HTML element, kwamba hiyo HTML element inaanzia mwanzo mpaka mwisho wa hizo tag, kama ambavyo tulivyoona katika mfano wa paragraph. Kwa hiyo unakuta tulipoanza katika paragraph, tulipoifungua hii paragraph ikiwa kama tag name ya paragraph, tukaja tukakutana na content ambayo tumeandika kama my first HTML paragraph, alafu mwisho wa siku tukaja tukafunga ile tag ya paragraph. Hapo ndio tutakuwa tumepata kitu tunachoita HTML element, au hii yote kwa ujumla ndio HTML element. Hapa tunakuwa tuna table ambayo inatuonyesha start tag ni ipi, element content ni ipi na end tag ni ipi. Hapa tunaona kwamba tuna h1. H1 sasa yenyewe ndio start tag, alafu tunakuja tunakutana na element content ambayo sasa yenyewe ndio my first heading, and then tunakuja tunakutana na end tag ambayo inakuwa ni h1 ambayo tumeifunga sasa. Hiyo ndio inakuwa tumepata complete element. Mifano mingine ya element ni kama hizo, tuna paragraph, my first paragraph, tumefunga paragraph. Isipokuwa unataka kunote kwamba unatakiwa unote ya kwamba kuna tag nyingine huwa hazina closing tag, au nikiwa na maana kwamba elements nyingine huwa hazina closing tag. Kwa hiyo yenyewe inakuwa na start tag and then inakuja inafuatia content. Mwisho kabisa kwenye end tag hakuna, kama hii ya BR ambayo huwa inatumika katika kufungia sorry, katika kuvunja mistari. Ina maana ninapotaka kuruka mstari wa pili kabla sijamaliza sentence au ile sentence haijafika, haijajaa ile page yangu, huwa tunaitumia hiyo BR ikiwa kama break. Sasa tumeona kwamba sentence yetu inatengenezwa na vitu vitatu. Cha kwanza kabisa sorry, element yetu inatengenezwa na vitu vitatu. Cha kwanza kabisa tunakuwa tuna opening tag, ya pili tunakuwa tuna ile content, alafu ya tatu tunakuwa tuna closing tag. Kuna kitu tunaita nested element. Ina maana kwamba element inaweza ika contain element ndani yake, nikiwa na maana kwamba tunaweza tukafungua start tag pale tunapoingiza content, tusiingize content, tukapewa nafasi kwamba tukaja tukaingiza tena element nyingine. Kwa mfano HTML document ina consist in nested HTML. Mfano huu hapa, unaweza kuwa na tumekuja tumefungua doc type, tumefungua HTML, sawa, opening tag. Badala ya kuifunga HTML tumekuja tumeona moja kwa moja ndani yake tumeingiza body. Kwa hiyo unakuta body ipo ndani ya HTML, opening tag ya HTML. Katikati ndio tulitakiwa tuingize what do you say, content. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Nilipoifungua HTML mpaka nakuja kuifunga HTML, in between hapa kuanzia body hii nilipoingiza mpaka hapa, hii ni eneo ambalo lilitakiwa likae content, lakini badala ya kuweka content sisi tumekuja tumeingiza tena tag nyingine au tumeingiza tena element nyingine. Kwa hiyo hii ndio tunasema nested, kwamba ndani ya certain element unakuta kwamba kuna element nyingine. Ina maana unafungua tag, kabla ya kufunga tag unaona unafungua tena tag nyingine, unaanza ku work out on them. Kwa mfano tukiendelea kuzifafanua hapa, wanakwambia the HTML yenyewe ina define document yote. Kwa hiyo tulipoanza mwanzo wa HTML hapa mpaka end tag yake, kwa hiyo chochote kile ambacho kipo katikati hapa kinatakiwa kiwe ni content ya nani? Ya HTML. Lakini hii content ya HTML element tunakutana tena na body. Ina maana tumefungua HTML element. Baada ya kufungua HTML element hatukuifunga, tunatakiwa tuingize content katika ile eneo la content. Sisi tumeingiza tena body element. Kwa mfano unaweza kuona tuna HTML tumeifungua na HTML tumeifunga. Katikati hapa inatakiwa iwe content. Kwa hiyo hii ni content ambayo nayo pia ni element. Kwa hiyo unakuta ndani ya element tumekuja tumekutana na element. Kwa hiyo na body element nayo tulipoifungua body element na mpaka tulipokuja kufunga body element, ndani yake tulitumbukiza element nyingine kama head pamoja na paragraph. Kwa hiyo unakuta tulipofungua body na tulipokuja kufunga body, hizi ni element, hii ni an element, lakini ndani yake tumeingiza element tena nyinginezo. Head 1 yenyewe ina start tag h1 na end tag h1. Kwa hiyo unakuta na content yake hapa hatujaingiza element nyingine katika head. Kwa hiyo yenyewe tumeiacha tu kama ilivyo, ina maana tumeingiza tu maneno hapa. Sasa maneno ndio tunaita content, ina maana yenyewe yamekuja moja kwa moja, hatujaingiza element nyingine ndani ya head content. Pia hatujaingiza kitu kingine ndani ya paragraph element. Kwa hiyo paragraph element tumeingiza tu maneno, tumeingiza ile paragraph content yake ikiwa ni paragraph, ikiwa ni maneno tu ya kawaida, na haikuwa element nyingine kama ambavyo tumeona tulivyoingiza katika body pamoja na ile HTML. Kitu kingine tunajaribu kuambiana kwamba, tunajaribu kuwafahamisha kwamba usije ukasahau hizi end tag, japokuwa some HTML element huwa zinaweza zikaacha zile end tag, like I mean zikaacha, then mwisho wa siku zikaja zikaidisplay ile document yako. Ina maana wewe wakati unafanya typing ukaacha zile end tag, lakini mwisho wa siku ukija ukiview page yako, page yako ikaweza kuonekana. Lakini usisahau end tag. Kama kuna sehemu inatakiwa ikae end tag, basi please na kuomba uweke end tag, wala usije ukasahau. Kwa mfano hii document yangu hapa unaweza kuona hizi paragraph nimezifungua tu, sijazifunga. Nimefungua paragraph ya kwanza, nikaja nikafungua paragraph ya pili. Si kana kwamba hii haitaonekana, itakuwa displayed vizuri tu, lakini nimeziacha. Achana na hichi kitu, kwa sababu kuna kipindi baadaye inaweza ikaja ikakukosti pindi unapokuja kufanya consideration ya kitu fulani. Hapa chini amesema the example above works only browsers, kwa sababu closing tag is considered optional kwa ajili ya paragraph, lakini usitegemee sana hii, kwa sababu unaweza ukaja kupata tatizo ambalo hujalitegemea au hukudhani ambalo linaweza likategemea kwa ajili tu ya kuweka end tag. Kwa hiyo nakushauri usije ukasahau kuziweka hizi end tag kwa sababu huwa ni muhimu sana. Kuna kitu kingine ambacho tunaita HTML empty element.